Mipango yote ya kuanzisha na kujenga chuo kikuu kamilifu cha Pwani imekamilika. Ujenzi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 4, huku shughuli ya kuweka jiwe la msingi ikitarajiwa kuanza katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Wakizungumza baada ya kuzuru eneo la Ganda wilayani Malindi ambako chuo hicho kitajengwa kwenye ardhi ya ukubwa wa ekari 158, viongozi kadhaa walitoa mwito kwa wakazi wa Pwani kutumia taasisi hiyo na kujinufaisha kielimu.
We're here to produce wings to the young fledglings that will be coming out of the university so that they'll be able to fly high into the stratosphere of knowledge.
Hatufikirii sisi kwamba university hii itakuwa ni kuwasaidia watu wa pwani peke yake, bali watu wa pwani, watu wa bara, na kama jina linavyosema ni Coast International University, lisaidia na watu wa kutoka nje vile vile.
This is a very, very crucial and very important thing which is being undertaken now. And inshallah, isiwe ni kama zile nyingine ambazo they tend to drag.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wasimamizi wa chuo hicho Suleiman Shahbal, amesema kwamba chuo hicho kimefuata taratibu zote za kujenga na kuanzisha chuo kikuu kama inavyohitajika.
Kitu muhimu sana habari ya hii university ni kuwa the charter of the university says that 20% of the students enrolled in this university will be on full 100% scholarship. So all the investors who are coming to join us know very well 20% will be free. Why? Because we want to make sure that no more will our children who get A grades and B grades fail to go to school because of poor parents.
Taasisi hiyo inatarajiwa kufungua milango yake kwa wanafunzi wa kwanza mnamo Septemba mwaka 2013, huku ujenzi wake ukifanywa kwa awamu kadhaa.